Judah, we bow down and worship you. Yeah.
Msikilizaji wangu na mtazamaji, ninakusalimia kwa jina la Yesu, ikiwa ni siku ingine njema ambayo Bwana Mungu ameibariki ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kusikia Injili. Injili ni sauti ya Mungu, na tunapopatia sauti ya Mungu na nafasi, maisha yetu ni lazima itaweza kubarikiwa. Karibu sana tunapoomba. Baba, na kushukuru asubuhi na jioni, mchana, siku zote, maana wewe ni Mungu. Tunapoenenda kushiriki neno lako pamoja na hii mioyo, bariki kila mmoja, tayarisha moyo wa kila mtu ili akasikie sauti yako, na ndiposa Bwana ukawe baraka maishani mwetu. Na ni kwa jina la Yesu ninaomba na tena ninashukuru. Karibu sana. Tutaangalia kitabu cha Ruth, Ruthi 1, na nitaanzia mstari huo tu wa kwanza, na Mungu atatubariki. Kitabu cha Ruth 1 kuanzia 1. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu Juda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo alikuwa anaitwa Elimeleki, na jina la mke wake Naomi. Majina ya wanawe wawili walikuwa wanaitwa Malon na Kilion. Akafa Elimeleki mumewe Naomi na yule mumewe Naomi na yule mwanamke akashalia na wanawe wawili. Neno la siku ya leo ningependa kuzungumza habari ya watu wakubali kutulia kwa Mungu. Kutulia kwa Mungu. Kwa maana wakati tutakapotulia kwa Mungu, maisha yetu ni lazima, wapendwa, itabarikiwa. Tunapoamua kutulia kwa Mungu, kila kitu ambacho tuko nacho kitabarikiwa. Na hakuna kitu ambacho utakuwa unaomba Mungu kama utatulia kwake akunyime. Nataka kuongea habari ya familia moja ambayo ilikuwa inaishi Bethlehemu ya Juda. Bethlehemu ya Juda, it is a house of bread, ni mji wa Mungu, ni mji uliobarikiwa, ni sehemu ambayo watu wa Yuda walikuwa wametengewa na Mungu wakaweze kuishi. Na Bethlehemu ya Juda ni watu ambaye walikuwa wanalirai na Mungu sana, naye Mungu alikuwa anaonekana. Na kama umesoma soma Biblia, kuna mahali ambapo Waisraeli walikuwa wanaambiwa hata mkiwa na shida yoyote msitoke kule ambapo nimewaweka, mwenende Misri, mwenende nchi zingine kuomba misaada. Mungu alikuwa amezuilia kabisa. Na hawa watu ambao ni wa Bethlehemu ya Juda, kulienenda kukatokea njaa siku moja. Na ile njaa ambayo ilienenda ikatokea, kuna familia moja ambayo ilikuwa ni ya mzee anaitwa Elimeleki. Elimeleki alikuwa na bibi yake anaitwa Naomi. Walikuwa wamebarikiwa na Mungu na vijana wawili. Hawa vijana, mmoja anaitwa Kilioni na mwingine Mario na Kilion. Bible inaniambia kwamba wakati huku Bethlehemu ya Juda kulipatikana njaa, Elimeleki na bibi yake Naomi walishindwa kuvumilia. Wakaona ni vyema waweze kuondoka. Na wakaondoka kule ambayo nimekuambia ni house of bread, mji uliobarikiwa, mji wa Mungu. Mahali ambapo kuna shibe, kuna amani. Lakini hawa watu wakasikia hawatavumilia kukaa Bethlehemu ya Juda. Naomi aliamua kuhama wakiwa na mumewe na watoto. Unajua walienda wapi? Waliamua kuenenda nchi ya Wamoabu. Nchi ya Wamoabu ni nchi ambaye watoto wa kule ama wale watu mwanzo wao ni wale wasichana wa Loti waliozaa na baba yake. Wasichana wa Loti walipea baba yao pombe, baba yao ndiye aliwazalisha wakaweza kuzaa na baba yao. Kwa hivyo ni mji uliokuwa na laana. Ni wale wasichana wa Loti waliezaa na baba yao ndio walienenda kule, kizazi chao ndio wale watu wa Wamoabi. Kwa hivyo ni nchi ambaye haina baraka, ni nchi ambayo iko na uasi mwingi. Lakini Elimeleki na bibi yake Naomi wao waliamua kuenenda huko kwa Wamoabi, wakaachana na Mungu Bethlehemu ya Juda, Wakaenenda muji uliolaaniwa, ni kwa maana wamesikia ati kunazo chakula. Ningekuomba kabla sijaendelea kutoka hapo, vumilia kwa Mungu no matter vile kunakaa. Vumilia kwa Mungu, maisha yako ibarikiwe. Vumilia kwa Mungu, acha kutangatanga. Wanadamu tumejaa mahangaiko ambayo inatuingiza kwenye shida, zinatuweka uadui kati yetu na Mungu. Wanadamu wameacha Mungu kwa njia moja na ile ingine. Unakuta unaingiana na mambo ambayo haistahili, unaingiana na mambo kinyume na Mungu. Naomi na bwana yake Elimeleki waliachana na Mungu kule Bethlehemu ya Juda, na wakaamua kuenenda kwa Wamoabi, mahali kuna mambo maovu, mahali wazazi wana mienendo mibaya, although walisikia kuna chakula. Kwa hivyo waliona waenende kule, hata kama hakuna watu waliobarikiwa na Mungu, watu wana uovu, lakini wakaona washibishe tumbo zao. Usiache Mungu juu ya ile njaa uko nayo. Usiache Mungu juu ya ulevi. Usiache Mungu juu ya usherati. Usienende kwa waganga ati umengojea Mungu hajakubariki, unaona uenende kwa waganga ati ukatafute misaada yako. Utatoka huko na kilio. Ile shida uliacha Mungu kwayo, utarudi kwa Mungu na kilio, na kule utaenenda utarudi kwa Mungu ukilia mara 10, kwa maana hakuna mwingine ako na amani yako isipokuwa Mungu. Naomi bwana yake Elimeleki waliweza kufanya haya mambo, waliacha Mungu Bethlehemu ya Juda. Wacha kuacha Mungu no matter ile shida, hata kama unasikia utakufa leo, afadhali ukufe ukiwa ndani ya Mungu. Ayubu alisukumwa na mambo, mbuzi 7,000 zikakufa, ng'ombe zikakufa, watoto wakakufa, hata mke wake akamwambia tukana Mungu. Lakini Ayubu aliamua akasema, nilikuja duniani bila chochote na nitaenenda bila chochote. Hiyo ni kumaanishaje? Siwezi tukana Mungu wangu na siwezi muacha Mungu. Wanadamu tutalia kama utaendelea kukaa mbali na Mungu. Mambo ya wokovu umekataa. Kuna wengine hata wanapiganga wale wameokoka, maybe bibi yako ama bwana yako ameokoka, unashidanga ukimuenjoy, unaona ni kama jambo isiyo na maana. Rafiki yangu, Mungu ndiye baraka zako, Mungu ndiyo maendeleo yako, Mungu ndiyo faida ya maisha yako. Wacha kumweka Mungu kando. Kuweka Mungu kando ni kuweka maisha yako kando. Kuweka Mungu kando, umeweka furaha ya maisha yako kando, umeweka baraka za watoto wako kando, umeweka maisha marefu kando, umeweka joy ya maisha kando. Ukimwacha Mungu, ugojee consequences, matokeo ya kumwacha Mungu ni kilio, maombolezo, mpendwa, laana, kama vile Adamu alifanya. Adamu na Hawa waliacha Mungu wakaenda kwa nyoka. Na wakati Adamu alienenda kwa nyoka, Biblia inaniambia ya kwamba laana zile zilianza kufuata. Walifuatana na laana nyingi sana. Adamu wakalaaniwa, wakalaaniwa na mke wake, na ndio mnaona leo hii tunakuranga shida, maana sisi wote ni uzao wa Adamu na Hawa, kwa maana walimuacha Mungu. Wacha kuacha Mungu, wacha kuweka sheria za Mungu kando. Anakuambia usiibe, wacha kuwa mwizi. Anakuambia usitumie miungu, wacha kutegemea miungu ingine. Anakuambia usifanye uzinzi, usitamani vitu za wenyewe. Rafiki zangu, Bible inaniambia Naomi, wakati waliacha Mungu Bethlehemu ya Juda, waliamua kuondoka na wakaenenda nchi ya Wamoabu, mzee na bibi na watoto. Hebu sikia ile mambo ili happen, na ningependa ujifundishe na hii maneno. Unapoacha Mungu, ugojee mambo lazima itakuharibikia. Ungojee maisha mazito ni lazima itakugeuka. Utakuwa unachora michoro yako ina bounce. Either wewe ni mzee, mama, kijana, either uko na pesa aje. Mnaona vile saa hii dunia tunahangaika. Hii ni ishara wanadamu wameacha Mungu. Mnaona vile watu wanakufa, kifo ya mtu imekuwa very simple. Magonjwa inatupiga usiku na mchana, kwa maana mwanadamu ameamua kuachana na Mungu wake. Mungu ndiyo amani. Turudieni Mungu, tuachane na kila uovu. Biblia inasema wakati Elimeleki na bibi yake Naomi walipotoka kwao Bethlehemu ya Juda, wakaacha Mungu Bethlehemu ya Juda, walienenda nchi ya Wamoabi. Kufika tu kule kwa Wamoabi, maandiko inaniambia yule mzee Anaitwa Elimeleki, alifika mahali pale akakufa. Angalia, wameacha Mungu Bethlehemu ya Yuda ati juu ya njaa ya chakula. Kufika pale kwa Wamoabi, mzee amekufa. Angalia, nimekuambia ukimwacha Mungu ugojee mambo vile itafuatana maishani mwako. Utakuwa unaangalia mambo mengine unaona ni kama umerogwa, na si kurogwa, ni yule Mungu anayekubariki uliacha. Kuna watu wengi wana pesa na wamesoma. Mtu anaona masomo yake anaweka Mungu kando. Mtu anaona manyumba na pesa unaweka Mungu kando. Gojea yale mambo itafuatana na wewe. Kufika kwa Wamoabi, yule mzee alienda akakufa. Kwa nini Elimeleki amekufa? Kuna vifo ambazo si za kawaida. Kile kimefanya Elimeleki akufe, hiyo ni premature. Kifo imekuja tu kwa maana Elimeleki ameacha Mungu, ameacha Mungu wa ukweli, ameenda kuomba misaada kwa miungu. Na unajua wale watu wanaendanga kwa mashetani, lazima utoe sadaka ya damu. Elimeleki alipofika pale, alitolewa kama sadaka ya damu, akakufa. Ile miungu ya kule haikuwa na amani ya Elimeleki. Kule unaenenda unawacha Mungu, utarudi kwako ukicheza na ugonjwa. Kule unaenenda umeacha Mungu, ukicheza utakufa kabla ya miaka ile umewekewa. Wacha kuacha Mungu, huyo ndio maisha yako. Biblia inaniambia Elimeleki kukufa, wakakaa, mama akaomboleza, akazika mzee. Kuna jambo Naomi naye hakufanya. Kuna jambo Naomi hakufanya. Hakukaa chini ajiulize, kwa nini tumefika mahali hapa bwana yangu amekufa? Aliignore na anajua Mungu amewakataza kwenda kuomba misaada kwa miungu ingine. Alijua Naomi alikuwa wanaelewa Mungu wa Bethlehemu ya Juda ndiye Mungu, lakini Naomi aliignore, akaombolezea mzee, akazika mzee tu kama kawaida. Rafiki yangu, ukiacha Mungu kuna vitu zako zitakufa, kuna mambo yako itakuwa inainuka inaisha. Angalieni kama amani ya dunia, saa hii amani ya dunia imekufa. Maombolezo ni mengi, maafa ni mengi, maana tumeweka Mungu kando. Rudia Mungu na nyumba yako, rudia Mungu na mali yako, rudia Mungu na afya yako, usije ukakuta kilio kikianza maishani mwako. Biblia inaniambia wakati Naomi alipokufiwa akaombolezea mzee pamoja na huko ugenini alienda, wakamzika. Naomi hakukaa chini ajiite kwa mkutano, ajiulize kwa nini bwana yangu amekufa. Aliignore tu akaona ni kifo ya kawaida. Rafiki yangu, kifo ya Elimeleki haikuwa ya kawaida. Naomi hakukaa chini ajiulize maswali. Kuna watu wengi hawana roho ya kujirundia, kuwa mama wa kujirundia. Kuna mambo yako imeanza kuharibika, wacha kuignore. Maybe you are the cause of your problem of your house. Shida ya nyumba yako maybe ni wewe. Mzee unasema natafutanga pesa, sijui inaenda wapi. Angalia kwanza, ukae chini, uangalie tabia ile uko nayo na fedha. Kuna mtu anararanga hata baa akikunywa pesa zote na anakwambia hajui pesa zake zinaendanga wapi. Kaa chini, usiignore kama Naomi. Naomi aliignore akazika mzee, na anajua ni kwa maana waliacha Mungu wao. Mama, nyumba yako inaharibika, na maybe wewe mama ndiye cause. Maybe wewe ndiye cause, hautii mume wako. Shida na vita kwa boma ni kila dakika. Mama, hiyo nyumba yako kabla haijabomoka, kaa chini ujiulize, maybe ni mimi ninaua nyumba yangu. Maana wapendwa, uchawi yule mkubwa ni ule wewe mwenyewe unajiroga naye. Kuna kijana mmoja ambaye anaitagwa prodigal son, kijana mpotevu. Alipoona anaenda kukula na nguruwe, hakuignore, alijiita kamkutano. Ninataka kuongea pointi tatu. Ya kwanza, vumilia kwa Mungu hata kama uko na shida ya aina gani. Pointi ya pili, kuwaga mtu wa kujirudia. Wacha kuignore mambo. Hii dunia imekaa na watu wengi sana, na Mungu amekaa na watu wa kila aina. Naomi hakukaa chini ajiuliza maswali. Naomi aliignore mambo. Naomi hakutamani kukaa aseme oi, maybe Mungu ameniacha kwa sababu tulimuacha kule Bethlehemu ya Juda. Naomi aliignore.
Don't kuignore mama, wacha kuignore. Prodigal son alijiita kwa mkutano mwenyewe, akauliza kwa nini ninakula na nguruwe? Baba yangu ni tajiri, baba yangu anawapea watu chakula, baba yangu anawalisha watu, why nikule na nguruwe? Prodigal son hakusema nimerogwa. Watu wengi wanasemanga ni kama nimerogwa. No, Prodigal son alijua mimi ndiye mchawi wa maisha yangu, akasema nilidharau baba yangu na Mungu, akaamua kuenenda kwa baba yake, kuwa mtu wa kujirudia. Kubali kuonanga makosa yako, kubali kuonanga dhambi zako. Mtoto unasema wazazi hawakupendi, maybe ni wewe hauna heshima. Unasema mama baba wanakupigia kelele. Kaa chini ujiulize, kwa nini unadharau wazazi? Kwa nini unawafanyia mambo ambayo ni ya kuwaudhi? Una shida ukisema hawakupendi. Maybe kaa chini kama prodigal son, jiitishe, jiulize maswali. Ulikuwa na pesa ziliisha. Wacha kusema sijui ni watu wenu wanakumaliza. Wewe angalia uhusiano wako na Mungu vile unavyokaa, ujiite kama mkutano. Msichana, una shida ukiongeleshwa na mama yako, unaona ni kama anakupigia kelele. Kaa chini ukiwa peke yako, ujiulize na ni kwa nini mam ama baba ana shida akiniambia hivi. Jiite kama mkutano, angalia mahali yako, dhambi zako. Wewe ndiye unaweza okoa maisha yako. Maandiko inaniambia rafiki yangu Naomi alikataa, na Naomi hakukubali kuweza kujirudia. Naomi hakukubali kujirudia, aliignore akazika mzee. Hata wewe ukiignore yale mambo mabaya unafanya, ukiignore na unaambiwa unaacha, unakataa, rafiki yangu, gojea matokeo. Naomi aliignore, hakutaka kujua waliacha Mungu, akazika mzee. Bible inasema after 10 years walikuwa wanakaa tu kule kukaa kaa. Unajua vijana wake wamekuwa wakubwa, walikuwa na vijana wawili Naomi, Malioni na Kilioni. Unajua vijana wakafika mahali wakaoa, maana kuna mahali kijana anafikanga anasikia lazima niwe na boma yangu. Alioa, walioa. Unajua walioa wapi? Walioa huko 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 huko. Na Waisraeli walikuwa wameonywa msioane na watu wale. Angalia point number 1, vumilia kwa Mungu. La pili, kaa ukiwa mzee wa kujirudia. Nyumba yako mzee imekuwa na makelele kwako na bibi. Unajua wanaume wengi hatukubali dhambi zetu. Mwanaume kaa chini, ujiulize kwa nini nyumba yangu imekuwa na makelele hivi. Maybe mzee ni wewe unafanya hii mambo mabaya, unakuta nyumba yako badala ya iwe na amani hakuna amani. Unakuta peace ya maisha yako na nyumba yako imeisha. Kaa chini mzee ujirudie. Naomi hakujirudia, aliignore. Baada ya kuignore 10 years walipokuwa wanakaa kule, vijana wakaoa. Wakaoa, mmoja anaoa msichana anaitwa Orpa na mwingine akaoa msichana anaitwa Ruth. Unajua kuliendaje? Ignorance has no defense. Ignorance ya Naomi. Kwa maana angeangalia mzee amekufa, angeambia watoto turudi nyumbani, maana Mungu hataki tuwe hapa. Rafiki yangu, Bible inaniambia after kukaakaa vijana walipooa, kuoa tu vijana wakakufa. Wakaacha wasichana hawa wameoa, vijana wa Naomi wakafanya nini? Wamekufa. Ukiacha Mungu, gojea mambo inafuatana. Ukiacha Mungu, gojea mpendwa, kuna mambo itakufa. Unaweza kufa hata physical, mali yako, utajiri. Ulikuwa sawa, ukute mambo yako imeisha. Ndoa ya watu inaisha hata juu ya kuacha Mungu. Unaweza kufa, ulikuwa na mang'ombe ziishe, ulikuwa na utajiri ukuta wote umeisha. Naomi amekufiwa na Bwana. Naomi ameo ni watoto tena wameenda. Vijana wamekufa. Kwa nini? Walikuwa wameambiwa msiigiane na hawa watu, msioane. Angalia mahali wazazi Naomi na bwana yake mahali wameigiza watoto wao. Hii ni jambo ingine ningewaambia wazazi. Angalia yale mambo mzazi unafanya sana. Kuna mahali utaigiza watoto wako, ukuta wanalia generation to generation. Kwa maana Naomi na bwana yake, maybe watoto hawa walitoka kwao wakiwa wadogo, wameenenda wamelelewa kwa Moabi, mji ulio na laana, mji ambaye mpendo hakuna baraka za Mungu. Bible inanifahamishaje? Rafiki yangu Naomi Bwana yake mzee amekufa, sasa vijana wameoa na kuoa tu ndio wanakufa, maana wameambiwa msioane kule. Ni kama vile Samson alikuwa ameambiwa usioe Wafilisti na akaenda akaoa. Kuoa vijana wamekufa. Wamekufa juu ya nini? Juu waliacha Mungu, wameacha sheria za Mungu. Wanadamu tukiacha Mungu kuna mambo itafuatana, na uangalie yale yako inafuatana. Mpendwa, uistop. Kama kijana mpotevu nimekuambia, alikuwa anaenda kukula na nguruwe. Yeye mwenyewe ndio alistop kukula na nguruwe, akakaa chini akajicollect, akajiuliza maswali, akajijibu na akaona answer ya maisha yake. You have the answer of your life. You have the answer of your house. You have the answer of your progress. Mama, mzee, kijana, tuache kukaa mbali na Mungu. Naomi, vijana wamekufa, ameachiwa wasichana wawili wanamuita Madhainiro. Vijana wamekufa. Mama akaomboleza, akaomboleza. Angalia maombolezo isifuatane kwako. Maombolezo ya biashara, maombolezo ya watoto, maombolezo ya ndoa, maombolezo ya amani, angalia isifuatane na maybe ni Mungu uliacha, ulikataa Mungu. Bible inanifahamisha baada ya Naomi kufiwa na vijana wakaomboleza wakazika. Naomi alifika mahali akaachwa na nani? Na wale wasichana wawili waliolewa na vijana wake. Sasa Naomi atapelekana na wao wapi? Naomi atawapeleka wapi? Ni wasichana wameolewa tu juzi, atapelekana na wao wapi? Na hata hawana watoto. Naomi kwa sababu alikataa kujirudia, kama angejirudia arudi kwao haraka, hangekutana na kifo ya watoto wake. Naomi ameachwa mama peke yake, mzee, watoto wamekufa. Generation ya Elimeleki imefanya nini? Generation ya Elimeleki imeisha. Mama akalia, akaita wale wasichana, kwa maana Naomi alisikia kule kwao Bethlehemu ya Juda, aliletewa ripoti Mungu alikuja na akawainua. Maana mpendo, hata ukiona leo unategemea Mungu na hajakubariki, anakuja kesho. Biblia inasemanga kilio inaweza kuwa usiku, lakini kesho kuwe na shangwe. Naomi akaletewa ripoti kwao chakula ni mingi na watu wamebarikiwa. Naomi akatamani kurudi kule alitoka. Saa hiyo hana bwana, hana watoto, ameachwa na wasichana hawa wameolewa. Unajua aliita wale wasichana, akawaambia mtu arudi kwa mama yake. Angalia, ukiacha Mungu utakuwa unashika kitu kinakuchomoka. Kitu kinakuchomoka. Hawa ni wasichana na ni baraka, wamemchomoka. Mzee amemchomoka, vijana wameenda. Naomi akawaambia ya kwamba sasa mrudi kwenu, maana mimi sina vijana wanaweza waoa. Tafadhali rudini kwenu, rudini nyumbani, endeni kwenu tu, maana mimi hata tukikaa na nyinyi tuna kazi gani? Msichana mmoja akakubali, anaitwa Orpa. Mwingine anaitwa Ruth, akaambia Naomi, mimi siwezi nikakuacha. Na ukisoma Ruth 2 utasikia walikuja na Naomi na akaolewa na mtu anaitwa Boazi ambaye alikuwa ni brother ya bibi, ni brother ya Elimeleki yule alikuwa bwana wa Naomi. Na Ruth alikuja akabarikiwa. Lakini Naomi aliporudi kwao, maana walirudi na Ruth. Waliporudi, Biblia inasema alipofika kwao, wamama wakakuja na shangwe wakimuita Naomi, Naomi wetu amerudi. Unajua Naomi aliwastop. Aliwaambia msiniite Naomi. Kwanza ukisoma hiyo Ruthi 1 mstari wa 13, aliwaambia mkono wa Mungu uliniondokea mimi. Angalia mkono wa Mungu usikuondokee. Aliwaambia msiniite Naomi, muniite Mara. Unajua Mara, maana ya jina Mara ni nini? Mara inamaanisha maisha ya uchungu. Akawaambia msiniite Naomi. Naomi inamaanisha maisha ya furaha, mtu wa furaha. Angalia mpaka Naomi ameshindwa, jina lake limeenda. Naomi, maisha ya furaha. Akawaambia muniitange Mara. Angalia jina lile unaitangwa mdosi lisibadilishwe. Uitangwa mahangaiko. Angalia ile jina ulikuwa unaitwa baba watoto lisihangaike, uambiangwe bibi aliyenenda. Angalia usiitwe marehemu, na maybe ni uovu wako juu ya kuacha Mungu, ulitenda dhambi mpaka Mungu akakuondokea. Jina linabadilikanga. Unaangaliwa na watu walikuwa wanakupea kazi wanakunyima. Ulikuwa unaitwa manager, Unakuta hata kazi ya kibarua, mpendwa, unakosa. Angalia usifanyiwe demotion, angalia usitolewe juu uangushwe chini. Naomi akaambia watu wa kwao, msiniitange Naomi mimi, mniitange Mara, kwa maana nilitoka mahali hapa nikiwa nazo, lakini nimerudi nikiwa nimeishiwa. Naomi akaambia watu, ukisoma hiyo kitabu vizuri, aliwaambia msiniitange mimi majina kama hayo ya kina Naomi. Mimi Mungu aliniacha na ameniondokea kabisa, na ameniacha kabisa, na ameniondokea, na amekuwa Mungu amekaa mbali na mimi na ameniacha, msiniitange Naomi. Rafiki yangu, uangalie sana ile maisha unakaa, uangalie sana mienendo yako, angalia sana tabia zako. Mungu ndiyo mwenye baraka zote. Naomi alirudi akiwa mama peke yake, alikuwa na mume, alikuwa na watoto, alirudi akiwa hana chochote. Ninaomba nikimalizia, ukae maisha ya kuogopa Mungu. Fear God. Pesa zinaweza isha, mali zinaishanga, vitu za dunia zinaishanga. Ukiacha Mungu ugojee kilio. Mungu atusaidie. Angalia usikae kama Naomi. Alirudi akiwa hana chochote, akiwa amechanganyikiwa. Angalia usichanganyikiwe na vile unakuanga soba. Angalia usichanganyikiwe. Mungu ndio anawekanga mambo ya mtu in order, lakini ukikataa Mungu lazima utachanganyikiwa. Tuombe. Baba, ninawabariki watazamaji wangu jioni ya leo kwenye hii mitambo, ukawabariki na ukawatendea mazuri. Umetuongelesha tukakae kwako, ila tuko na shida gani, hata kama ni ugonjwa ama ni shida, umetuambia tukugojee. Baba, ninaondoa mawazo ya mtu anataka kuenenda kutafuta msaada mahali pengine. Huyu mama mjane muinue, huyu mgonjwa ananisikiliza mponye, huyu ako na magonjwa fulani mponye. Wengine wamepimwa wameambiwa wana magonjwa hatari, Baba waponye. Mwingine ni mashida na madeni, mwingine ni mjane, mwingine ni single, mwingine ni bachelor, mwingine ni kijana amefika mwisho. Heavenly Father, Baba, ninaomba ukainue mioyo ya watu hawa, wabariki na uwatendee mazuri. Inua mioyo ya watu wako, wasikuache, ili Bwana usije nawe ukatuondokea. Kwa jina la Yesu nimeomba, na tena Mungu ninakuheshimu. Mungu awabariki. Na wewe ulikuwa umeacha Mungu, hebu rudia maombi haya, sema: Bwana Yesu, ninarudi kwako, unisamehe, ondoa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, yaandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Mungu akubariki, Mungu akuonekanie, na ukae na Mungu, naye atakaa pamoja na wewe hadi siku hiyo ingine. Ukitaka kuongea nami, kuna namba unaona hapo kwa screen. Mimi ni Reverend Martin Mwangi, tuko located pale Gikomba Market, tuko nyuma ya Equity Bank hapo nyuma, na tunapenda Yesu na tumeshikilia imani. Penda Mungu, kaa kama Mungu nawe utamuona, lakini ukikaa kama Naomi na bwana yake utalia. Mungu akubariki mpaka siku hiyo ingine, wakati kama huu. Neema ya Bwana ikutoshe. Barikiwa sana.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new